Watu wa Masaku hoye! Mwiai ni museo na mavinda othe. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ, mwĩ nginya gũkũ, mwĩ gũkũ andũ a nyũmba, kaĩ gũtarĩ kũndũ mũtakoragwo? Andũ a nyũmba, reke nyone andũ a nyũmba. Mimi naitwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira huko Nyeri County. Nimekuja kushikilia ndugu yangu mbunge Caleb, kijana wa kazi. Huyu ndio mbunge wenu. Nyinyi mliomlichagua huyu kijana mchapakazi, anafanya kazi vizuri, mnasema ni two term, two term kwa Caleb, na ndio maana tumekuja kuungana na yeye ili tusaidie vikundi ya wamama na vikundi ya vijana watoke bottom waende wapi? Watoke bottom waende wapi? Lakini mimi niko na swali moja kwenu watu wa Masaku. Niulize nisiulize? Niulize swali nisiulize? Huyo mtu mnasema Koti Kombo, nani huyo? Ni nani huyo mnasema Koti Kombo? Ati nani Koti Kombo? Nani Koti Kombo? Unajua mimi ni mbunge wake. Mimi ndio mbunge wake. Na mimi niko nyuma ya Rais William Samoei Ruto. Sasa kama mimi niko nyuma ya Rais William Ruto, nyinyi mtapotea mwende wapi? Mtapotea? Mtakaa na rais na huyu Caleb na Kithure hapa Masaku ama asikuje? Mumesema akuje ili tutoke bottom twende wapi? Tutoke bottom twende wapi? Swali ingine kwenu watu wa Masaku ya mwisho. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Wakati tulichaguliwa tukaingia kwa serikali ya William Ruto, kulikuwa na naibu wa rais. Tukakuja hapa Ukambani, yule alikuwa naibu wa rais akasema, nyinyi watu wa Masaku hamuna shares. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Alisema nyinyi kura yenu ya Wakamba ni 1.5, na akasema hiyo kura haiwezi peleka mtu mahali. Sasa swali yangu, kwa nini anashinda hapa Ukambani akitafuta hiyo kura 1.5 na alisema hiyo kura haiwezi peleka mtu mahali? Si hiyo anawabeba ujinga? Si anawabeba ujinga? Si alisema kura yenu ni 1.5 na akasema hiyo kura haiwezi peleka mtu mahali.
Haiwezi peleka mtu mahali.
Sasa kwa nini
Sasa kwa nini saa hii anakuja kudanganya mtoto wenu Kalonzo Musyoka? Na mimi niwaambie ukweli, si mmesikia mimi ni mbunge wa Mathira? Ile barabara yake pale Mathira pale wa Munyoro imetengenezwa na William Samoei Ruto wakati William amechaguliwa kuwa rais. Barabara ya Kalonzo nimeona imejaa vumbi. Yeye Kalonzo anatembelea kwa vumbi. Yeye huyo wanatembea na yeye kutoka wa Munyoro anatembelea juu ya rami. Nyinyi hamuoni anabeba mtoto yenu ujinga? Si anabeba mtoto wenu ujinga? Mimi nataka kuuliza Kalonzo Musyoka, waachana na huyo jamaa. Kwao kuko na barabara, kwao kuko na maji, kwao kuna stima. Wewe hapa Ukambani hakuna barabara, hapa Ukambani hakuna stima, hapa Ukambani hakuna maji. Unataka kudanganywa tena usindikishe mwanaume. Kalonzo Musyoka, fuata watu yako, ukuje kwa serikali, sababu watu wako wanataka maji, wanataka stima, wanataka maendeleo. Mnataka stima ama mnataka siasa? Mnataka barabara ama mnataka siasa? Mnataka empowerment ama mnataka siasa? Mnataka barabara? Mnataka barabara? Mwambie mtoto wenu aache kudanganywa, akuje ajiunge na serikali ili Ukambani pia kwake hapo kupate barabara, mpate rami na mpate maji. Mtamwambia? Mtaambia Kalonzo aache kufuatana na huyo jamaa? Mtamwambia atoke huko? Sababu mimi najua huyo jamaa anamdanganya, mimi ni mbunge yake, najua anadanganya Kalonzo, alafu atamwacha kwa mataa.
Nyinyi mkae na William Samoei Ruto, hii Ukambani pia nyinyi mpate maji ya kulima, pia nyinyi mpate barabara ya rami, pia nyinyi watu wenu wapate stima. Tumekubaliana watu wa Masaku? Tumekubaliana? Nionyesheni kwa mkono, tumekubaliana, tumekubaliana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Pia mimi sababu ni rafiki ya mbunge wenu Caleb, nitoe 100,100. Asanteni sana.
100,000. Asante sana Wamumbi. Thank you very much.